Sini zimemalizika, mchambuzi wetu wa damu, namna mchezo ulivyoenda kipindi cha kwanza, unafikiri kilikuwa na nani alikuwa bora sana kwa timu zote mbili?
Mechi ilianza kwa tempa ya chini, ukiangalia kiasi cha kwamba timu zote zilikuwa zinatengeneza mashambulizi yake kutokea nyuma, walifanana kwenye kutengeneza mashambulizi, namna ambavyo walikuwa wana build, with due respect kwa Dodoma Jiji, namna ambavyo walikuwa wanatengeneza mashambulizi, walionekana kuwa wazuri kwenye kutengeneza mashambulizi kutokea nyuma, lakini wao walitofautiana zaidi na Simba namna ambavyo walikuwa wanazuia. Ukiwaangalia Simba kwenye mechi tatu mfululizo wanacheza sana high pressing, kwa maana ya kukabia juu, namna ambavyo wanatengeneza mashambulizi, wachezaji wanavyopoteza mpira, unaona counter marking ndio inakuwa strength yao, ama counter pressing ya wale wachezaji wao ambao tunasema wanawaweka pembezoni mwa uwanja, kwa maana ya Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda, wameonekana kuwa na mikimbio kasi. Kwa hiyo timu inapopoteza mpira wanajitahidi sana, ama ndivyo ambavyo kocha anakuja na plani yake kwamba Sakho, Banda watumie spidi yao kuipa advantage Simba ya kuchezea high pressing, kwa maana ya kwamba kadiri timu ambavyo inakabia juu, timu inakuwa safe kwenye mistari yake miwili ya nyuma, lakini hasara zaidi ni kwenye mipira ya counter attack, maana ukuta unakuwa umecommit kwenye mstari wa katikati, kwa maana ya kuondoka kwenye mstari wao wa kwanza na kusogea zaidi kwenye mstari wa pili ambao ni katikati mwa uwanja. Hasara yake kubwa ndo kama hivyo, kama wanakuwa wanapata nafasi nzuri, wanatengeneza nafasi nzuri, wanaweza kukudhuru. Lakini mechi ilionekana kuwa ya chini, tempa ya chini. Nafikiri ilikuwa ni mechi ya kutegeana sana kipindi cha kwanza. Simba alicheza kwa nafasi yake, lakini bado Dodoma Jiji alionekana kucheza hasa katikati mwa uwanja ambako alikuwa na viungo kama Salmin Hoza na Cleophas Mkandala.
Lakini tunaona mara tu baada ya kipindi cha pili game plan ya Pape Ousmane Sakho ilikuwa kama imebadilika, ile mikimbio yake mingi kipindi cha kwanza ilikuwa imepungua. Unafikiri nini mwalimu alimwambia Ousmane Sakho kuelekea kipindi cha pili?
Nafikiri Pape Ousmane Sakho alichokuwa anakifanya kwenye kipindi cha pili ni kuja zaidi kwenye half space ama kushuka zaidi kuja kwenye transitional line, eneo ambalo yeye atakuwa anakaa kwa maana ya kubadilishana mikimbio na Clatous Chota Chama. Simba wanampanga Pape Ousmane Sakho kulia mwa uwanja, lakini kwa namna ambavyo wanacheza wakiwa wanashambulia ni kama vile Pape Ousmane Sakho na yeye anakuja ndani kwa numerical advantage, hasa kwenye kutengeneza mashambulizi, kwa maana ya kwamba anatumika Chama na anatumika na yeye kwa maana ya kuwa na duo playmakers. Ni kama vile anamruhusu Chama kuja chini Pape Ousmane Sakho anapokwenda juu. Nafikiri alichokuwa anakifanya ni kusogea zaidi sasa kwenye mstari wa kwanza wa mjengo wa mashambulizi wa Dodoma Jiji ili kuwa na madhara zaidi kwa maana ya kuwa na numerical advantage.
Lakini tuendelee kuangalia performance ya mchezaji mmoja mmoja. Cleophas Mkandala kutoka pale Dodoma Jiji ni aina gani ya kiungo ambaye unamuona katika ligi yetu?
Cleophas Mkandala, Cleophas Mkandala, Cleophas Mkandala, nimerudia jina lake mara tatu. Fundi wa mpira, haina doubt, haihitaji dakika 150, dakika 200 kujua kwamba anajua mpira. Touch zake kadhaa, namna ambavyo anafanya pitch scanning kwa namna ya kuangalia maeneo ambayo anakimbia baada ya kupokea ama kuondoa mpira, lakini kwenda kufanya marking, namna ambavyo timu ikiwa haina mpira, ni moja kati ya viungo bora ambao ardhi ya Tanzania imebarikiwa kuwaona. Lakini nafikiri tunayo kasumba ya kwamba wachezaji wazuri ni mpaka wawe wanacheza kwenye timu zetu mbili hizi kubwa, aidha uwe mwekundu ama uwe wa kijani. Lakini nina imani wa Tanzania wanamuona Cleophas Mkandala na wanamuona namna ambavyo leo alikuwa anauliza maswali magumu kwa Mzamiru Yasin na Erasto Nyoni katikati mwa uwanja.
Also tunakuja kuona Peter Banda ametengeneza nafasi sio chini ya tatu, lakini nafasi moja Kagere akaitendea haki, akai convert kwa bao. Namna Peter Banda alivyocheza siku ya leo, unaweza ukamchambuaje kwa kina?
Wachambuzi na watu wa mpira wakati msimu unaanza walisema Simba wanaitafuta piki yao waliokuwa nayo, na ni lazima tu admit ama tukubali kwamba Simba inapata tabu kwenye kushambulia. Simba wameipata ile pick waliokuwa nayo kwenye eneo la ulinzi na wanaendelea kuipata taratibu taratibu hiyo rhythm kwenye eneo la kiungo, hasa.
Hasa tunasema reintroduction of Clatous Chota Chama, kurudi kwake na namna ambavyo anaanza kuzoeana na vijana Peter Banda na Pape Ousmane Sakho kwenye ule mstari wa kiungo, kwa namna ambavyo Simba inacheza, maana Simba inacheza na mshambuliaji mmoja na mawinga ama tunasema washambuliaji wa pembeni wawili na Chama akiwa anatokea katikati. Kwa hiyo ule mstari ya mnyofu ambao kulia yuko Sakho, kushoto yuko Banda na katikati anaosimama Chama, umeanza kupata muunganiko naweza nikasema. Lakini kitu pekee ambacho bado wanakikosa Simba ni kwenye kuwa clinical, hasa kwenye mstari wa mwisho. Timu kubwa kwa hadhi ya Simba, kwa standard ya wachezaji waliokuwa nao, mwangalie Meddie Kagere wa misimu mitatu iliyopita, John Raphael Bocco wa misimu mitatu iliyopita, tunamzungumzia Kope Mushimba Chris, bado wanajitafuta, hawajafika kwenye ile piki yao. Kwa hiyo unaona Simba wanapata tabu sana kwenye eneo la mwisho, japo wanatengeneza nafasi nyingi, lakini nina imani hata wao mastriker wa Simba, huu ni kama msimu ambao kwao wanaota njozi mbaya, na ukiwauliza wanaweza kuomba msimu huu ufutwe kwenye rekodi zao kama ambavyo Sadio Mane aliomba msimu uliopita ufutwe kutokana na performance yake ilivyokuwa kwa Liverpool. Kwa hiyo inatokea kwenye mpira, na watu wa mpira wanasema class is permanent but form is temporary, lakini bado mastriker wa Simba wanaonekana kuitafuta form yao. Nafikiri tuendelee kuwavumilia, tuendelee kuwapa muda.
Also tumekuja kuona pia wachezaji waliokuwa majeruhi, tunamuona Kibu Dennis Prosper, tunamuona Tadeo Lwanga Engineer siku ya leo wameingia kipindi cha pili kwa ajili ya kutafuta hali fulani ya kurudi katika mchezo. Namna ambavyo wamecheza kwa kipindi cha pili, unaweza ukaona wanaweza kurejea haraka haraka kwenye kiwango chao au tuendelee kuwasubiri mechi mbili tatu nyingine zaidi.
Kikawaida wachezaji wanaotoka majeraha wanahitaji kupata match fitness, maana tangu tulipoona tangazo kwamba Tadeo Lwanga amepona, it's almost ilikuwa ni Januari, si ndio? Lakini alikuwa na injury kubwa, kwa hiyo tuseme kuja kupata nafasi ya kucheza moja kwa moja kutokea kwenye majeraha, hasa kwa namba anayocheza, maana yeye ndio typical defensive midfielder ambaye Simba wanaye. Kwa hiyo ukiangalia kwenye nafasi ambayo ina migongano mingi, anahitaji muda, na mimi mwenyewe nilitarajia kana kitu nilichokuwa nakitarajia ni kwamba kama Simba wangepata matokeo mapema zaidi kama ilivyokuwa kwenye game iliyopita, basi nafikiri wepesi wa namna ambavyo Simba wangekuwa wanacheza ingefanya tuwaone mapema zaidi kuliko hizi dakika 10 za mwisho.
Mchezo wa pili tunamuona Beno Kakolanya golini. Namna ambavyo anacheza, unafikiri anaweza kaendelea kumpa upinzani Aishi Manula akirejea, au Manula akirejea atarejea moja kwa moja katika kikosi?
Beno Kakolanya ni moja kati ya makipa bora na amedhihirisha hilo akiwa na Prisons, lakini amedhihirisha hilo akiwa na Dar es Salaam Young Africans, na leo anafanya hivyo akiwa na Simba Sports Club, na tunaweza kuona ni 2 games consecutive 2 clean sheets. Kwa hiyo inakuonyesha ni goalkeeper wa hadhi hiyo, na anahitaji muda wa kucheza ili ampe chachu Manula, na nafikiri ni uamuzi sahihi kwa kocha kwa sababu ratiba zimebanana na unahitaji kufanya team rotation, na ndicho ninachokiona kwa mwalimu Pablo Franco Martins.
Okay, poa, shukrani. Na watazamaji wetu wakitamani kufollow, yani kukupata katika mitandao ya kijamii, wanakupata kama nani?
Asante sana, natumia AD Azan 97 kwa maana ya AD A D D Y underscore Azan A Z Z A N then 97 Instagram natumia, napatikana hivyo.
Okay, poa, shukrani sana.
Shukran sana.